Utakapogundua kuwa wewe ni nani, yani utakapotambua kilichopo ndani yako na kuamua kukifuata, utakutana na watu wa aina tatu. Aina ya kwanza ya watu ambao utakutana nao ni watu ambao hawatakuelewa wala kukuamini. Hawa watakuwa wanakuona kama vile umechanganyikiwa na umepoteza. Yani ni watu ambao hawatakaa wakuamini kwa chochote ambacho utakisema mbele yao. Yani hata uwaeleze vipi, hata ujaribu kuwaaminisha vipi, hawatakuamini kwa sababu wao yani kuna namna fulani wamekuzoea na wanahisi huwezi kutoka kwenye yale mazoea. Wanahisi wewe utaendelea kuwa vile vile kama ulivyokuwa. Wanahisi utaendelea kuwa na tabia zile zile kama ambavyo ulikuwa mwanzo kabla hujajitambua na kujifahamu wewe ni nani. Hawa ni watu ambao hutakiwi kupoteza muda sana kuendelea kuwaelewesha. Ukishafahamu tu kwamba huyu mtu okay, ameshanikalili, hawezi kuniamini tena, hawezi kunichukulia tena mimi niliye mpya ambaye ninataka kubadilika na kukifuata hiki ambacho naona ndiyo hatima yangu, ambacho naona ndiyo ndoto yangu. Kwa hiyo usianze kupata tabu kuwalazimisha hawa watu kukuamini na kukuelewa. Utakuwa unapoteza muda bure. Kundi la pili la watu ambao utakutana nao ni watu ambao watakuamini kwa kutarajia matokeo ya haraka kutoka kwako. Hawa watu watakuamini na utakapohitaji sapoti yao watakuwa tayari, lakini ukiisha muda ambao wao walijipangia kwa mtazamo wao kwamba utakapofika wakati hii au ndani ya kipindi hiki huyu mtu atakuwa ameshafanikiwa kwenye 1 2 3. Sasa kama itafika hicho kipindi, yale matarajio yao usiyatimize, yani usifike kwenye mafanikio ambayo wao walikuwa wanahisi utakuwa umeshayafikia ndani ya huo muda. Uwe na uhakika wataondoka kwako au wataacha kukusapoti. Na wengine wanaweza kafika mbali wakaanza kukulaumu kabisa. Kwa sababu wanaona waliweka juhudi zao kwako wakakusapoti, kama ni fedha walikupa, kama ni kukusapoti kwa namna moja ama nyingine, wakitarajia matokeo ndani ya muda fulani, alafu hawajayaona hayo matokeo. Kwa hiyo watakulaumu, watakuacha, na wengine watakusema, na wengine wanaweza akageuka kuwa maadui, wataanza kukupinga kwa kuona hicho ambacho unakiamua au hicho ambacho unakiwaza hakiwezi kufanikiwa tena. Na kundi la mwisho la watu ambao utakutana nao ni watu ambao watakuwa na wewe hadi mwisho. Hawa hata ikifika hatua wewe umekata tamaa, wao watakutia moyo. Watu wa hapa mara nyingi wanakuwa na imani kubwa na wewe sometime kuliko hata wewe unavyojiamini. Wanakuamini kuwa wewe unaweza kuwa chanzo cha mabadiliko chanya popote. Yaani hawa hata ikifika stage wewe kile ambacho umeona unaweza kukifanya, ukakutana na changamoto ukakata tamaa, wao watakuwa watu wa kwanza kukuambia bwana, hapana, hili wewe unaweza kulifanya, usikate tamaa. Watakuwa ni watu wa kwanza kukutia moyo, watakuwa ni watu wa kwanza kukuinua unapoinuka, watakuwa ni watu ambao wana uwezo wa kuacha vitu vyao ili wakufanikishe wewe kwenye cha kwako. Hawa ndio watu wa kuwashikilia na usiwaache. Yaani hao wakumbatie, uhakikishe unawaweka karibu, usigeuke, usije ukageuka kuwa mwiba kwao, usije ukageuka kuwa kero kwao. Wakumbatie, waweke karibu ili wakusaidie wewe kutimiza.